Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma warzuqna al-ikhlas wat-tawfiq ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na surati Safat. Jana tulisimama katika aya ya 37. Kwa hivyo leo tunaendelea kuanzia aya 38 inshallah, lakini wacha tupitie aya mbili tupate kuunganisha na aya 38. Aya 36 nasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim. ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Na hii ilikuwa ni maelezo aliyosema makafiri baada ya kuambiwa waseme la ilaha illa Allah, hawataki. Aya 35, innahum kanu idha qila lahum, hawa walikuwa vipi wanapoambiwa idha qila lahum la ilaha illa Allah, hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki ila mmoja, yani waache masanamu yao. Yastakbiruna, walikuwa wanatakabbar na kujivuna, wakisema nini? Wayaquluna, wakisema a inna la tariku, hivyo sisi tuache alihati na miungu yetu, lishairin majnun, kwa huyu mshairi na mwendawazimu. Astaghfirullah, astaghfirullah. Hajaacha jina baya la kumpachika ila wampachika. Wa huwa sadiq almasduq sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anamtetea kwa aya hapo hapo, anasema bal jaa bilhaqi wa saddaqa almursalin. Hapa ndio tuliposimama jana, bali kaja kwa haki na tumeelezea maqasid yale yamekusudiwa yote kwa haki, maana kadha kadha, walislam walrisala walquran bila ilaha illa Allah, zote ni haki. Wasaddaqa almursalin, akawasadikisha mitume. Na hii ndio dalili ya kuonesha namna gani alaka ilikuweko baina ya mitume, kwamba wote wametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wamekuja kulingania watu wao wamwabudu Allah peke yake na wamtii maamrisho yake. Haya ndio waliokuja pamoja. Wale wa mwanzo wamemsadikisha mtume kwamba atakuja baadaye na atafundisha hichi na hichi na hichi, na alipokuja mtume sasa akakiri aqarra birisalati al-anbiya, na hasa ilipokuja katika aya amana rasul ma unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Tena katika mitume la nufariqu baina ahadi minhum, hatufarikishi tukasema huyu bora huyu si bora. Mwenye kujua tafrika hii na mwenye kujua nani bora na nani si bora, mwenye Mwenyezi Mungu aliomba na kuwajalia ubora. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, tilka rusul, mwanzo juzu ya 3. Hiyo mitume hiyo tumewafadhilisha hawa bora kuliko huyu, bora kuliko huyu, bora. Kuna minhum man kallama Allah, kalimullah Musa, ورفع بعضهم درجات, ikiwa Mtume Muhammad kama tusema wengine au mitume wote wengine Ibrahim au nani. Wa ataina Isa ibn Maryam bayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Tumempa bayinat Isa, tukamtia nguvu kwa Ruhul Qudus, Roho Takatifu ila akhir. Kwa hivyo hizi dalili za kuonesha kwamba mitume wote wamekuja pamoja kwa kitu kimoja. Ikiwa huyu alikuwa juu zaidi, huyu chini zaidi, nyinyi si wajibu wenu kutofautisha sana. Nabii Ibrahim bwana alikuwa bora kuliko Nabii Musa, au Musa ndo wa pekee bwana. Sisi basi mmoja tunaweza kusema kwa dalili ya hadithi mbalimbali tulizosoma jana kwamba pekee yake mimi ni sayyid walad Adam wala fakhr, bwana watoto Adam wala si fahari, bali Mwenyezi Mungu anajalia siku ya Kiyama. Tena kaiwacha siku ya Kiyama, siku ya kila kitu kitapokashifiwa na kuwekwa wazi. Lakini mimbabi tawadhu, Mtume sallallahu alayhi majivuno na kibri alikuwa hana kabisa. Mambo chungu zima dalili ya kuonesha utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haja bora.
Hata alipomfunga shetani nje ya msikiti akasema, leo ingekuwa si dua Nabii Suleiman kwamba nipe mfalme la yambaghi li ahad, asipewe yeyote baada yangu, nikasema nini, nimwache. Lakini ingelimfunga watu wakaja wakamchezea chezea wakamchokoza kani. Na Mtume sasa tawadhu yake hali ya juu kabisa, hajisifu kabisa, anajiweka chini kabisa, lakini ilipokuja siku ya Kiyama tena ule ukweli unadhihirika kwamba mimi sayyid walad adam yawm alqiyama, wala fakhr, sio kwamba najifakharisha, la abadan, wala fakhr. Naam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apitisha amri. Tumeona namna gani mtoto kamuomba mtoto mdogo, wasio wazee, je, ni wape wazee? Na mtoto kakataa na kampa mwenyewe, chukua bakuli kunywa maziwa haya. Basi kwa hivyo subhanak ya Rab, kama alivyoumba mtume wetu. Ndio mmoja anasema, Sheikh Walid anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika bahati aliyopata ni pekee anasaliwa mpaka na Mwenyezi Mungu, ibada yote hakuna Mwenyezi Mungu kushirikiana na waja wake na malaika, ila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Alafu tukaambiwa sisi amri ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, lakini zote tunaambiwa sisi waqimu salata wa atu zakata, sasa na tukahiji na nini ila akhir. Lakini hii dua ambayo Mwenyezi Mungu, ingawa sala ya Mwenyezi Mungu tofauti na sala ya Jibril na malaika tofauti na sala ya binadamu tofauti, kila moja ina maana yake, lakini maudhuu ni sala inna Allah inna wa tawkid Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, malaika wake muombeni maghfira rehma. Mwenyezi Mungu sala yake anamshushia maghfira na rehma na kila kitu, na sisi tunamwomba ya Rabb mjalie rehma na pia na tunamsalimia. Kwa hivyo ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Tayib, tunakwenda katika aya yetu ya 38, innakum ladhaiqul adhabil alim, na ile wasaddaqa almursalin, taban amesadikisha walikuja nayo mitume, tushaeleza. Sasa aya ya 38, innakum, hakika nyinyi, innakum ladhaiqul adhabil alim, innakum ladhaiqu aladhabi alalim. Mvuto kama hii dhaiq, hii mad wanaita katika ahkamu tilawa mad wajibun muttasil, yenye madda na hamza katika neno moja. Ile nyingine inakuja mad jaiz, inajuzu kuvuta au usivute, yale yako haraka mbili au sita, yale yako mwenyewe. Ile inakuwa mad jaiz, yajuzu munfasil, madda iko katika harfu ya kilima ya mwanzo na hamza iko katika kilima nini ya pili. Inna a'tainaka al-kauthar, lakini hapa yasha sama ma ladhaiq, neno moja madda alafu hamza iko neno moja hilo hilo, kwa hiyo madda inakuwa lazima. Innakum ladhaiqul adhabil alim. Wakati mwingine watu wanavuta pasipotaka kuvutwa. Mad tabii, mada ya harfu mbili, haraka mbili tu, muda mfupi, mada fupi. Inapokuwa fatha kuna alifu, si ndio mada alifu eh? Mada ndogo ya haraka mbili tu, penye fatha unatia alifu, penye kasra unatia nini? Ye. Penye dhamma tunatia nini? Wao, sio wao eh? Kama mfano nuhiha, nu dhamma iko wao, hi he na kasra ye, ha fatha na alif, nuhiha ilaik ma kunta ta'lamu anta wala qaumuka min qabli hadha, katika sura Hud. Kwa hivyo nuhiha ni neno moja zenye mada zote tatu za mada, lakini tabii. Usije ukasema nuhiha, fupi tu hizi eh. Sasa kwa hivyo watu kwa nini sijui, wallahi sijui mpaka leo mtu akishika mfumo ndo ihdina siratal mustaqim, hii mad wajib iko mada juu na iko hamza, hamna ihdina siratal mustaqim bas. Au ataivuta mwanzo ya pili anaikata. Ya nini ya mwanzo wasimuivuta na pili kakata? Kwa hoja gani? Kwa sababu gani? Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina, Na wengine wanazivuta zote mbili, ihdina sirata almustaqim sirata alladhi, hamna madda hii, madda ya fatha, madda ya fatha na alif bas, qala ha, sawa, madda ndogo tu hii, au sio? Qala, qalu, sawa. Na kwa hivyo kana lana muda mfupi, kwa hiyo sirata. Kwa hivyo jamani, mnaposoma fatha msivute kama unavyovuta dhalin, ile mada yenye nini, ni mada refu, kwa sababu mada hii ina nini? Ina mada halafu neno ile moja na iko shadda nyingine. Hii inakuja mad muthaqal, inakuwa thaqili nzito katika neno moja, kalim mad muthaqal kalim. Hii ndio kwa tunavuta wala dhalin, na maneno kama haya, dhannina billahi dhanna saw hatta idha jaat tammatu al-kubra. Hizi mada za kuvutwa zenye shadda kuliko hamza uzito wake, muthaqal hizi. Lakini kama hivi, kwa sirata ndogo tu, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina, sawa. Kwa hivyo inavutwa fa innakum ladhaiqul adhabil alim. Innakum, hakika nyinyi. Inna mara nyingi katika Qur'ani sehemu chungu zima unaikuta inna, inna hakika, na la bila shaka. Inna na la zote kila moja inatia nguvu, inamtia nguvu mwenziwe. Maudhu nini hapa? Dhaiqu aladhab alalim, mtaionja adhabu iumizayo, adhabu chungu. Alim, unahisi alam, eh? Kuna adhabu adhimu kubwa, ile adhabu yenyewe. Kuna adhabu alim, ile adhabu yenyewe unahisi maumivu yake, alam, fi alam, alim au shadid, ukubwa adhabu, au sio? Au muhin, adhabu muhin. Wacha kwamba inaumiza na lakini muhin inadhalilisha, anajua na mtu mnyonge chini kabisa. Kwa hivyo adhabu ziko mbalimbali, au sifa mbalimbali za adhabu. Adhabu muhin, adhabu aziz, adhabu shadid, adhabu alim, alim yenye kuumiza. Na hapa kwa nini imekuja alim, haijaja shadid kubwa au ghalil? Kwa sababu nini? Dhaiqu, yadhuqu, yani anaonja. Kuonja kwako kwa chakula kitamu, uchungu, ina pilipili, ina pilipili, baridi, moto, ni chakula kuonja. Tofauti na nini? Kuonja kwa adhabu yenye kuunguza, tena adhabu yenyewe motoni. Ukionjeshwa tu hali hiyo, kefu kitiwa hasa ile kwenye adhabu yenyewe kali. Innakum, hakika nyinyi, ladhaiku, bila shaka mtaionja adhab alim, aladhab alalim, mtaionja adhabu ile. Kwa hivyo kuonja kwa moto ni kuteketezwa katika moto, La yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa nini hamiman wa ghassaqa. Hamna vitu, hamna ukaleta Pepsi katika friji au katika nini tu baridi, mashallah. La bardan wala sharaba, hamna vinywaji vitamu vitamu vya kuburudisha moyo, vya kushuka tu kwenye koo, la illa hamiman, maji ya moto yenye kuchemka, boiling water, wa ghasaqa. Na kama alivyosema ghasaqa, uchafu unaotoka katika mwili wake binadamu, anza kutoka kichwani kwako mpaka nyayoni, tafuta uchafu wote unaotoka katika mwili wako, basi tia pamoja iwe cocktail au waliyadhu billah. Mshamika kwa hivyo nimemsikia Sheikh Kishki anasema hii cocktail nini, anasema ghasaqa, changanya kila kitu, uchafu wa tumboni, matapishi, mate, udenda, jasho, makohoo, kinachotoka mbele na nyuma, chini, panganya changanya, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atuepushe nao ya Rab, tusijalie katika innakum ladhaiqul adhabil alim ya Rab. Hakika nyinyi innakum ladhaiqul adhabil alim. Tunakuja katika maudhui mmoja hapa, hebu tazameni jamani, uzuri haya maneno yalivyokuja. Kama utakwenda katika Aya ya 36 37, wayaquluna, na wao wanasema, ainna, hivyo sisi, latariku, tuache, alihatina, miungu yetu, lishairi majnun. Sawa, nani wanasema hivyo? Makafiri. Uslubu inazungumza hapa uslubu alghaib, third person, alghaib, sio msemaji, sio msikilizaji. Almutakallim tunasema msemaji, ana, nahnu, sio msikilizaji, anta, au yule anapo amri, kul ishrab dhuq innaka anta alaziz alkarim, dhuq, onja. Hii inakosewa fi'l amri lilmukhatab, kwa mwenye kuzungumziwa. Walakin huwa innahum yaquluna, asio wao wanasema, wayaquluna, na wanasema wao, ainnakum ainna latariku alihatina shani majnun. Mwenyezi Mungu hapa anakatiza kwa kusema bal jaa bil haqq wa sadaqa al-mursalin. Tayib, ikiwa yaquluna wao, iwe sigha hapa innahum, hakika wao, ladhaiq, wataionja adhabu, si wao yaqulun, ije iendelee aya kuijibu aya 36 ikiwa wanasema sisi tuache masanamu yetu kwa kuabudu huyu shair na majnun, basi innahum, hakika hao wenye kusema hivyo ladha. Tayeb, imebadilika imekuwa innakum, hakika nyinyi, au sivyo? Na hapa uslubu hii wanaita katika lugha iltifat. Aliltifat fi alghaib au min alghaib ila almukhatab, kutoka sika mtu wa tatu akaja mtu wa pili, baada wao akaambiwa innakum, hakika nyinyi. Na wewe msomaji inakuhusu nini? Na wewe mtiifu, au sio? La, inakuhusu. Sije nami siku moja katika kundi lile nikaambiwa nami. Kwa hivyo kama kwamba iltifat min sighati alghaib ila almukhatab ina faida yake, faida yake kubwa kwamba nini? Faida mushtaraka baina yule anaambiwa na wewe unapoa onyo, au sio? Wao wanaambiwa hasa ndio wataingia hasa, na wewe litanbih, aliltifat kwako wewe litanbihi, na kutanabahisha, sio inakuzindua, inakuweka usije ukaingia katika nini, katika makosa. Kwa hivyo hii faida mushtaraka, utaona kwamba kemeo linakuwa ablagh zaidi, lina ukali zaidi inapokuja innakum, innakum ladhaikum aladhab, innakum ladhaiqu aladhab alalim, hakika mtaonja. Kwa hivyo wanasema iltifat ablagh lizajr, inafika zaidi maana kwa kemeo la watu wamefanya maovu na pamoja na kuonywa yule. Wewe kwa Mwenyezi Mungu kuambia wewe utaionja kama utafanya kama wale, sina kushtua pia, au sio? Kwa hiyo unachukua onyo hili kwamba pia sijakuwa na mimi nikakosea, shetani akanichezea nikaingia katika kundi lile, au sio? Naam, innakum ladhaiqul adhab alalim. Halafu aya inasema nini? Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtolipwa isipokuwa nini? Yale mliokuwa mkiyafanya. Wama kuntum wama nini? Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun, wala hamlipwi ila hayo mliokuwa mkiyafanya. Hii aya 40 dalili ya kuonesha kwamba nini? Uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min kamali adlihi, ukamilifu wa uadilifu nzuri, ukamilifu wake wa uadilifu wake min kamali adlihi Subhanahu wa Ta'ala, hatoi jaza ila kwa yale mlikuwa mkiyafanya, illa ma kuntum ta'malun, bas hakuzishini. La yujazi ahadan illa bi'amalihi. Na hii dalili ya kwamba nini? Allahu yunazzihu nafsahu, anajitakasa nafsi yake ani nini? Ani dhulm, au sio? Anajitakasa nafsi yake Mwenyezi Mungu ani dhulm.
Tena akasema uzuri katika aya ya 47 Surat Anbiya, kama utakwenda Surat Anbiya 47 ukaitizama, tukiwacha faman thaqulat mawazinu, nini nasema je? Mithqala dharratin khairan wa man ya'mal faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Hii pia katika jumla adilifu, lakini katika aya 47 ya Surat Anbiya anasema wanadhau almawazina alqista, tunaweka nini? Vipimo vya uadilifu, mizani rasmi haikosei hata tone. Hapa pakaelezea namna gani umadhubuti wa mizani hii, very accurate, haina maskhara, very sensitive wanasema, hata kitu ya tone tu ishakwenda sipo. Wanadhau almawazin alqista, alqist waladala, alqista bimaana aladl, uadilifu. Anaweka vipimo vya qista liyaumi alqiyama, special kwa siku hiyo, liyaumi alqiyamati fala tudhlamu nafsun shay'a, hatudhulumiwa nafsi yote, haitudhulumiwa chochote. Bado haijatosha, haijafahamisha uzuri bado ya mizani yenyewe, la atakufahamisha zaidi. Wa in kana mithqala habatin min khardal ataina biha, hata chembe ya ndogo kabisa ya khardal, ya huku au ya huku, ya kheri au ya shari, ataina biha, tutaileta. Wala sitaki msaada wa mtu yote. Wakafa, kwa sababu naweza kaingia mtu akaharibu mambo. Hebu acha nikufanyie, acha nitafanya mwenyewe. Siku moja nimekuja nikamfanyia, bwana nipe nikuandikie mbio mbio, utafanya. Sitaki. Haya, nikaja bwana kuja kumwandikia mwalimu anatia max na mimi namtia, kaja kakosea moja. Haya, nitafute raba nimharibia, namtazama na huku naogopa mzee wa chini. Ah, kuja kuiona. Nimekwambia sitaki uguse, nitafanya mwenyewe. I want to do it single handed. Mkono wangu sisahau kutoka mwaka 71 72 mpaka leo bwana sisahau. Na hii ni uzuri mtu kujifunza adabu kwamba nini, mtu mwache mwenyewe afanye kitu. Unataka nikusaidie? La, nitafanya mwenyewe basi. Eh bwana, wacha nikusaidie ukachukua kwa nguvu, la sio vizuri. Utamharibia, atakuja aghadhibike, kwa sababu yeye anajua njia gani za kupita. Jana pale imetokezea mtu kakamata nini kliki yake yule pikipiki, kashusha stendi, kushusha stendi ile spring na nini imetoka. Kaambia naona umenivunjia, utanilipa bei yake 35,000 hii. Na yeye akasema chukua hizo pesa, kampa 20,000, chukua. Kaitia mfukoni. Nikamwambia bwana, huna haki ya kuchukua pesa hizo. Hiyo mara moja kufanya hivi, kafanya sio mfu. Yule anajua namna gani ashushe ile stendi, sio? Anaiteta kwa taratibu, inakaa pale. Lakini wewe utakuja huna hujui njia gani ya kupita, sio? Bob umetumia nguvu pale umedondoka. Hivyo yule kafanya zaidi ya mara 10,000 kushusha na kupandisha stendi ya pikipiki yake. Yote ni hajahesabu, kwa sababu ile mara moja kufanya vile kuna mizani alqist hapa mizani uadilifu. Naambia pima mara 10,000 15,000 kushusha na kupandisha, wewe mara ngapi sasa? Kwa hiyo kufanya mara moja unamtoza 35,000 40,000 anua kabisa. Kwa hiyo binadamu kazi atofanya atakuwa na mizani hii special kwa Mwenyezi Mungu, hataki mkono yote kuingia. Wakafa bina hasibin, yatutosha sisi kuhesabu. Katika uslubu zetu za maisha yetu tujitahidi tusiingilie mambo ya watu, ukajifanyia unajua sana, la mimi nitakufanyia, mimi mwepesi, mimi nishafanya mara chungu zima. La, mwenyewe hataki, mwache mwenyewe, anajua njia yake kupita. Na mambo mengi yatokea. Nimekuambia usifanye bwana, mimi najua ubovu wake, lazima uikamate kwa hapa hii. Sasa hivi tazama ulivyokamata umeniharibia, tazama mshanibonyezea, tazama chochote kile kinakuwa nini, umeshatia ila. Na kwa hiyo mtu tusivamie vitu vya watu, kila mtu anajua chake anachokifanya, unafahamu? Kwa hivyo wakafa bina hasibin, natufahamisha mambo mengi, inatutosha sisi kwa ndio wenye kuhesabu. Ninapohesabu mimi mwenyewe hatudhulumiwa mtu hata chembe ya khardal, ndio maana yake. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anavyosema, kauli ndogo lakini maana kubwa sana ndani yake. Anasema nini? Wama tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Sawa? Hata yote wayafu an kathir bana wayafu an kathir, na anasamehe mengi sana Mwenyezi Mungu. Subhanaka ya Rabb, anta al-karim wa anta ar-rahim, ya Rahman ya Rahim, birahmatika nastaghith ya Rahman ya Rahim, Birahmatika nastaghith ya Rahman ya Rahim, birahmatika nastaghith. Wallahi ombeni sana kauli hii, ewe mwingi wa rehma, kwa rehma zako ndio tunataka msaada wako. Ighatha, utuokoe, tunataka tuokoke. Alighatha, kuokoka, eh? Naam. Kwa hivyo akaleta istithna hapa, illa ibadallahi almukhlasin, illa ibadallahi almukhlasin, isipokuwa waja wake almukhlasin. Kuna almukhlasin na kuna almukhlisin. Almukhlasin na almukhlisin. Mukhlisin wao wenyewe wanajaribu kufikia stage ya ikhlas katika amali zao na imani zao, wakajitahidi wakafikia stage ya ikhlas, mukhlisin, na makosa makosa madogo madogo ya kuto kutanabahi akayafanya mtu, lakini almukhlasin hii almukhlasin min qibalillah, kama ilivyokuja katika surati Yusuf, Nabii Yusuf min ibadi almukhlasin, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, astafahum Allahu ala sairi albashar, istafahum Allah ala sairi albashar, amewasafisha Mwenyezi Mungu. Idha akhlasa alabdu lillah, anataka kufikia stage ya mukhlasin. Idha akhlasa alabdu lillah, akifanya jambo lake kila kitu kwa ikhlas kwa ajili ya Allah, istakhlasahu Allah ta'ala, istakhlasahu Allah ta'ala. Anapofanya mtu kwa ikhlas jambo lake, Mwenyezi Mungu humjalia akampa ile ikhlas yenyewe mpaka akawa miongoni mwa mukhlasin, ambao stage wanafikia mitume na sidiqin na shuhada na salihin. Hawa hawana makosa, anaingia katika stage ya nini? Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun. La khawfun alayhim, awliya Allah hao wavipenzi wa Mwenyezi Mungu, analinda mwenyewe Mwenyezi Mungu, anawakinga, anawapeleka katika njia za kheri, anawaepusha katika njia za shari. Hao bwana hao tena ndio washafuzu. Allahumma ja'alna minhum, Allahumma ja'alna minhum. Ase bwana mimi wali bwana Mwenyezi Mungu msifanye wali, unajuaje? Fala tuzaku anfusakum, msijitakase nafsi zenu. Huwa a'lam biman ittaqa, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu peke yake anamjua. Subhanallah, mja subhanallah, ila ibadallah mukhlasin ودائما أقلة. Almukhlasin huwa aladad alqalil min annas, wengi sana ni watu wanaopotea na waliokuwa wenye ikhlas hasa ambao wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu wanakuwa kidogo, kama ilivyokuja katika aya wa qalilu min ibadiya shakur, ni kidogo tu wenye kushukuru. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Akthar man fil ardi, kama utatii wengi waliokuwa katika ardhi hii watakupoteza njia ya Mwenyezi Mungu, yudhilluka an sabilillah. Kwa hivyo la taghtar, usidanganyike ukahadaika. La taghtar bikathrati alhalikin, wengi unaona wala wote wanaangamia. La taghtar bikathrati alhalikin wala tastawhish biqillati salikin, usione mbona watu kidogo wenye kufuata na kumtii Mwenyezi Mungu. La, wallahi ndio njia hiyo sasa, hiyo ndio njia, hujakosea. Mbona watu wote wanafanya hivyo? Mbona watu wote wanasoma hichi? Mbona watu wote wanafanya mbona msizama Mtume sasa akafundisha nini? Ibada yako. Wengi watakupoteza, watakupoteza, watakupeleka katika mambo ambayo hayana alaka na dini kabisa. Watakwambia jambo la kheri, jambo zuri hili. Zuri, nani kakufundisha? Mtume sasa kakufundisha. Ah, ndio, lakini watu wote wanafanya hii, watu wote wanafanya hii. Na kuna bayani na dalili wazi zenye kuleta ushahidi wa kwamba hili jambo si zuri, alafu tunasema watu wote wanafanya. Tukija hapa katika maudhu illa ibada nini? Ibada Allah al-mukhlasin. Hapa hii istithna, except, isipokuwa hii, isipokuwa hii ina maana yake kubwa sana. Utaona kwamba mara nyingi istithna kinyume na kile wanachokipata wale watu mwanzo, wale wapata adhabu, ila ibada mukhlasin hawataipata adhabu. Ndio maana yake, sio?
Na ukitizama kama tunavyosoma, tizama istithna inakuja katika baadhi ya ayati nyingi, si kama hii peke yake. Ukisoma kama nini, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila mtu alichokichuma atabeba jukumu mwenyewe, sio illa nini, illa ashab al-yamin fi jannat. Hamna hesabu tena. Hao rahina watajieleza kwa nini umefanya hichi, kwa nini umefanya. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Tayib, illa ashab al-yamin fi jannatin yatasaaluna anil, sio? Tayib, ndio aya nyingine unasema nini? Wa in minkum illa wariduha, wa in minkum illa wariduha, hakuna mmoja atakayepenya asipite sirati, ataipita tu. Wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hii Mola wako ameshafikisha kishafikia mwisho wa nini, wa uamuzi. Maqdiya, kishatoa qadha yake, hukumu yake, lazima kila mmoja atapita. Thumma istithna inakuja, nunaji alladhina attaqaw, tunaokoa wale waliomcha Mwenyezi Mungu. Nunajihim annajat, wanapata nini? Wanapata kuokoka. Thumma nunaji alladhina thumma nunaji alladhina attaqaw wa nadhar, na tunawacha, natrukum wa nadharu dhalimina fiha jisiya, wadondoke chini kwenye jahannam, waliyadhu billah. Naam, ila ashaba, illa ibadaka nini, illa ibadallahi almukhlasin. Naam. Kwa hivyo hawa la yadhuquna aladhab, hawataonja adhabu min ba'd musasin, wala yunaqashuna fi alhisab, watoka kapigwa pigwa makwili na masuala katika hisabu, hawa hawamo illa ibada Allahi almukhlasin. Wala watu hawa hawatoteseka kwa kusimama na kungojea katika jua linaposhuka juu karibu na utosi wake, wala watu hawa watakuwa kivuli. Sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watakingwa katika kivuli ambacho hakuna kivuli cha Mwenyezi Mungu siku hiyo. Hao alladhina yujzauna hasanatuhum bi'ashri amthaliha ila 700 ila adhafin kathira, hasanati mpaka mara 10 mpaka 700 mara mpaka mara chungu zima. Hao ndio ibadallahi almukhlasin. Tayib, ikiwa ni hivyo, haya 40 ngapi inafuatia? Time tayari? Naam. Illa ibadallahi almukhlasin ulaika lahum rizqun ma'lum, ulaika lahum rizqun ma'lum, hao ndio watakaokuwa nini, watakaopata nini? Riziki. Tayeb, riziki yenyewe nini? Maalum. Rizqun maalum. Ibada illa ibada Allah almukhlasin. Almukhlasin hiyo wanachambuliwa tena katika zifuatia ulaika, hao almukhlasin watakuwa na riziki maalum. Tayeb, nini riziki maalum? Maalum maana yake nini? Maana yake maalum inajulikana, sasa kila mtu. Tayeb, hao ajenda peponi wanajuaje? Au shekasi wamekwenda peponi, sasa wamejuaje riziki maalum? Idhan maalum inda Allah, au sio? Taba hiyo hakika maalum inda Allah, lakini kwa nini taji ulaka watapewa riziki maalum? Lao wanaijua, kama wajua singefanya mambo mema, au sio? Wanajua vizuri kuna pepo, kuna nini, kuna mahurain, kuna matunda, au sio? Riziki maalum ndio kwa maana hii riziki maalum tutaeleza kesho inshallah, lakini tutizame kwamba hapa riziki maalum na aya zinazofuatia zote fawakihu wa hum mukramun, na nini tunaendelea fi jannati an-na'im ala sururi mutaqabilin yutafu alayhim bika'sin min ma'in baydaa ladhati sharibin la fiha ghawlun wala fiha wala hum anha yunzafun wa indahum qasiratu tarfi 'ain ka'annahunna bayd maknun, sio? فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. Hatutaki kusoma leo, tuache utamu kesho inshallah. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Jazakumullah khair.